Katika kisa chetu cha leo, msimuliaji ni dada yetu mpendwa kabisa, anaitwa Jennifer. Jennifer anasema kwa sasa yeye anaishi kwa wazazi wake Masaki, licha ya kuwa na umri wa miaka 41. Anasema kuwa imembidi kurudi kwa wazazi wake baada ya kunyosha mikono kuhusu masuala ya ndoa, kuhusu yeye kuishi na mume, ijapokuwa anasema kuwa ndoa ndiyo ilikuwa ndoto yake kubwa katika maisha yake. Jennifer anasema, mimi ni mzaliwa watatu katika familia yenye watoto wanne, mwanamke ni mimi tu. Anasema, lakini nadhani kuzaliwa mwanamke ndiko kulinipa mkoso wa mambo ya ndoa, kwa sababu ndugu zangu wanaume wote wanaishi na wake zao na wamezaa watoto. Jennifer anasema, mimi ni mwanamke na hapa nilipo sina mume. Baada ya kila nilifunga naye ndoa kufa ghafla au kufa katika mazingira ya kutatanisha huku mimi nikiwa mjamzito. Anasema kuwa awali mama yake mzazi ambaye kwa sasa ni marehemu alipenda sana kupata wajukuu wa mtoto wake wa kike, lakini haikuwa hivyo. Unajua, katika familia wa mama huwapenda sana wajukuu wao wa watoto wao wa kike kuliko wajukuu wa watoto wao wa kiume. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu wakina mama wanaamini kwamba wajukuu wa watoto wa kike ni halisia, lakini mjukuu wa mtoto wa kiume sio halisia. Anaweza kuzaa mtoto ambaye sio wa baba husika. Hapa nifafanue kidogo. Yaani akina mama wanaamini kuwa mabinti zao wakiolewa, wajukuu watakaowazaa ni wa damu ya mwanae, hata kama mimba sio ya mume wake. Lakini watoto wao wa kiume wakioa, wajukuu watakaozaliwa wanaweza kuwa sio wa mtoto wake, yani mkewe alichepuka. Hii nimewapa siri tu ya kwa nini akina mama wanawapenda sana wajukuu wao waliozaliwa na watoto wao wa kike kuliko wa kiume. Jennifer anasema, sasa nianze kwa kusema hivi. Ilikuwa mwaka 2015, miezi minne baada ya kaka yangu wa kwanza kufunga ndoa. Mimi nilipata mchumba. Mchumba wangu huyu aliitwa Festo. Festo alijitokeza nyumbani kwa ajili ya taratibu ya desturi katika kufunga ndoa. Na ndiye alikuwa mchumba wangu wa kwanza tangu nilipoanza kuwajua wanaume. Kwa hiyo nilishukuru kwamba nimepata mchumba anayekwenda kuwa mume wangu. Familia yote ilikuwa happy kwamba mimi Jennifer nakwenda kuolewa. Na mimi nikaishi kwa mume wangu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa happy zaidi mimi kuolewa ni mama yangu mzazi. Yeye hata alidiriki kusema kuwa siku ya harusi yangu ukumbini atagalagala kuanzia mlango wa kuingilia ukumbini hadi meza kuu bila kutembea. Hiyo ni kuonesha furaha yake. Basi vikao vya sherehe za harusi vilianza. Mama aliandaa vikao kwa ajili ya sherehe ya jikoni, yani kitchen party. Baba aliandaa vikao kwa ajili ya sherehe ya mwago, yani send off. Vikao vya harusi viliandaliwa na upande wa mwanaume. Basi mambo yote ya sherehe yangu ya mwago yaliiva kwa 99%. Ilibaki 1% tu kwa ajili ya kufika kesho yake. Nakumbuka mwago ulikuwa Alhamis na ndoa Jumamosi. Siku ya mwago ilifika. Kwenye ukumbi wa sherehe nakumbuka kabisa mama yangu mzazi alitimiza ahadi yake. Alipofika ukumbini nje alilala chini na kwenda mbele kwa kugalagala hadi meza kuu ili kuonesha kilele cha furaha yake. Ilikuwa sherehe kubwa sana.
Wageni waalikwa walikula na kunywa na kusaza. Hakuna aliyelalamika chakula kidogo au vinywaji havitoshi. Hakuna aliyelalamikia hilo. Basi bwana, baada ya ndoa na sherehe yake, nilikwenda kuanza maisha mapya mimi na mume wangu Festo. Kila siku mama yangu mzazi alikuwa akinipigia simu asubuhi ya saa 1 na jioni ya saa 1, akitaka kujua maendeleo yangu. Na baada ya miezi 3 nilipata ujauzito. Nilipima hospitali. Kwa hiyo nilikuwa nina uhakika. Huo ni mwaka 2016. Maana ndoa yangu ilifungwa mwaka 2015 mwezi Novemba. Nilikwenda nyumbani mwenyewe kumfanya surprise mama. Nilimwambia kwamba nimepima, nimekutwa na mimba ya wiki 4. Mama alifurahi sana. Nakumbuka alirukaruka na kunikumbatia kisha akaniuliza, hivi ukizaa mtoto wa kike unamwita nani? Nilimwambia tumeshaongea na mkweo. Nikizaa mtoto wa kike tutamwita jina lako. Nikizaa wa kiume tutampa jina la baba mkwe wangu. Nakumbuka mama alizidiwa furaha zaidi na zaidi hadi kupitiliza. Na kama nilivyokwisha waambia, mama furaha yake ilikuwa kupata mjukuu wa mtoto wake wa kike ambaye ni mimi. Kaka yangu mkubwa alishapata watoto wawili kwenye ndoa yake. Lakini mapenzi ya mama kwa watoto hao hayakuwa kivile. Kaka aliyeniachia ziwa mimi alikuwa na mtoto mmoja kwa mkewe. Yeye alishawahi kabla ya kaka yetu mkubwa. Yaani alitangulia kuoa kabla ya kaka yake. Sasa tena bahati mbaya ni kwamba watoto wote hao walikopi na kupesti sura za mama yao. Kwa hiyo hata kama mama aliamini au alidhani watoto wale, kaka zangu walikuwa wamepigwa na wake zao ni sawa tu. Watoto wanafanana na mama zao hadi kucha. Basi nilianza kulea mimba yangu ya mtoto wangu wa kwanza. Sikutaka mambo ya ultrasound eti nimjue mtoto ni wa kike au wa kiume kabla ya kumzaa. Huo kwangu niliuita ni ukiherehere. Sasa mimba yangu ikiwa na miezi 5, ndipo nilipoandika historia mbaya katika maisha yangu hadi leo nipo nyumbani kwa wazazi wangu. Mpaka leo nikikumbuka naumia sana. Tena naumia kuliko mtu mwingine anavyoweza kufikiria. Nakumbuka siku hiyo giza lilipoingia, nilipowasha taa ya jikoni ilikuwa haiwaki. Ilimaanisha ilikuwa imeungua au njia za umeme zilikuwa zina matatizo. Festo mume wangu alikuwa hajarudi. Kwa hiyo aliporudi nilipomwambia akasema balbu imeungua. Akaenda dukani yeye mwenyewe kununua hiyo balbu licha ya kwamba tulikuwa na wasichana wa kazi wawili. Aliporudi aliomba stuli apande juu ili kuweka ile balbu aliyotoka kununua na kuitoa iliyoungua. Dada wa kazi mmoja alikwenda kuleta stuli. Wakati anapanda mimi niliishika ile stuli endapo kama itayumba au itateleza. Nikawaita na wasichana wote wa kazi waje kuongeza nguvu. Kutokana na hali yangu ya ujauzito, mimi hadi leo hii sijui nini kilitokea. Hata mtu aniambie nitulie kwa muda mrefu nifikirie nini kilitokea sitaweza kujua. Kwa sababu hata baada ya tukio lile sijawahi kujua nini kilitokea. Hata nilipoulizwa na polisi nilisema sijui nini kilitokea. Ni kwamba wakati sisi, yani mimi na wadada wangu wa kazi tumeshika ile stuli, Festo kapanda juu, tulishtuka kaanguka chini kabisa. Huku akionekana kutokwa na damu puani tu. Halafu sisi, yani mimi na wadada wangu wa kazi, kila mmoja akiwa ameshika kipande cha ile mbao ya juu ya kwenye stuli ambayo hukaliwa, au niite kitako. Ina maana kitako kilipasuka. Halafu ile stuli ilivunjika miguu yake mitatu, ilivunjika kabisa katikati.
Nilimfuata Festo nikamuinamia na kumuuliza, mume wangu imekuwaje? Hakunijibu kitu. Alikuwa ametumbua macho pima. Nilipiga kelele ya kilio. Kilio cha maana ya kilio. Nilishahisi nimempoteza mume wangu Festo. Kilio changu kiliwaita majirani. Nakumbuka mzee mmoja jirani, nisimtaje jina hapa. Alikuja haraka na mkewe kutaka kujua kulikoni. Msichana wangu mmoja aliyekwenda kufungua mlango akawaingiza ndani kushuhudia. Nilikuwa nalia tu. Yule mzee alipomwona mume wangu pale chini, alimfuata na kumuinamia. Aliweka sikio lake kwenye kifua upande wa kushoto. Nikamuona anatingisha kichwa. Nilimwambia, niambie ukweli baba, usinifiche na kuomba sana. Nilimuona akisimama na kumwambia kitu mke wake, lakini mimi sikusikia. Nilichojua au nilichoamini, yule mzee alimwambia mkewe kwamba Festo amekufa. Pale pale nilipoteza fahamu na sikujua nini kiliendelea. Nilikuja kupata fahamu tayari wazazi wote walishafika nyumbani. Watu wengine, ndugu na marafiki walikuwepo pia. Nilikuwa nimelazwa kwenye chumba ambacho walikuwepo pia mama zangu wote, mama na mama mkwe. Walikuwa wamejifunga vitambaa kichwani. Hilo tukio la kujifunga vitambaa kichwani pekee lilinijulisha kuwa Festo alifariki dunia. Mama yangu sio mtu anayependa kujifunga kitambaa kichwani. Na kumbukumbu yangu inasema siku alipofanya hivyo, alikuwa akienda msiba kuaga au kuzika. Hii tabia alikuwa nayo sana. Basi niliangua kilio upya kabisa, niliwataka waniambie ukweli. Nilimuomba mama yangu asinidanganye. Aniambie ukweli wa nini kilitokea kwa Festo. Mwanamke mmoja, rafiki mkubwa wa mama, akachukua jukumu la kuniambia ukweli. Alinifuata pale chini nilipolala nikilia, akaniambia, Jennifer, hebu nyamaza kwanza basi mwanangu, ili niongee na wewe kuhusu hali ya mumeo ilivyo. Nilinyamaza, akaniambia, mwanangu, mumeo amefariki dunia. Jikaze kwa sasa na kuomba sana. Maneno ya mwisho niliyoyasikia kutoka kwa mwanamke yule ni mwili wake umepelekwa. Nilianguka chini pale pale nikapoteza fahamu tena. Mimi nilizimia sio kwa kupenda kwangu bali kwa hali halisi. Maneno haya anayasema Jennifer, mkazi wa Masaki kwa sasa, akiishi kwa wazazi wake baada ya matatizo makubwa yaliyompata kwenye ndoa zake. Jennifer anasema nikiri kwa kusema kwamba afadhali kama ningeletewa taarifa kwamba mume wangu amepata ajali ya kafa pale pale kuliko kumuona akikata roho mbele yangu kisa kuweka balbu tu ya jikoni. Afadhali hata ningekaa giza jikoni kwa miaka 3 kama ingebainika kuwa ilikuwa ndiyo sababu ya kumnusuru mume wangu na kile kifo. Basi baada ya mazishi nakumbuka polisi walikuja msibani kwenye nyumba ambayo tulipanga na mume wangu. Kwa kweli walikuja kwa busara na utulivu. Ilikuwa mbele ya wakwe zangu wote na wazazi wangu pia. Polisi walitaka kujua nini kilitokea hadi kikasababisha kifo cha mume wangu Festo. Mimi nilijieleza A to Z na bahati njema maelezo yangu ndiyo yaliyopatikana kutoka kwa wasichana wangu wa kazi. Walichoeleza wao ndicho nilichoeleza mimi. Nikaachiwa kwamba sijui chochote kuhusu chanzo cha kifo cha mume wangu. Wasichana wa kazi waliwaambia polisi kuwa wote kwa pamoja tulimshikia stuli Festo ili apande kuweka balbu jikoni. Msichana mmoja akawaambia polisi kwamba yeye ndiye aliyekwenda kuchukua stuli na kuiweka mahali ambapo Festo alipanda. Baada ya msiba kwisha, niliendelea kuishi kwenye nyumba ile ile kwa kipindi cha karibia mwaka mmoja. Nikajifungulia pale pale mtoto wangu wa kiume. Kwa hiyo nilimpa jina la baba mkwe wangu.
Mwaka 2017 siku moja nikiwa nyumbani sina hili wala lile. Ilikuja gari aina ya Toyota Harrier nyeusi T. Alishuka mtu ambaye nilimwangalia vizuri sana. Niligundua ni rafiki kipenzi na marehemu Festo. Nilimchangamkia sana, naweza kusema tangu mume wangu afariki dunia sijawahi kumwona mtu wake wa karibu akija nyumbani. Ndiyo maana nilimchangamkia sana sana. Baada ya salamu ya kusimama, nilimkaribisha ndani shemeji yangu. Akaingia akisema nimekumisi sana shemeji, halafu najua ni kitambo sana. Na mimi nilimwambia ni kweli shemeji yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa imekuwaje tangu Festo kaondoka sijawahi kumwona rafiki yake yoyote. Nikajua mmenisusa. Nikawa nasema labda mnadhani mimi ndiye niliyemuua. Tulicheka na shemeji yangu pale. Baadaye akasema amekuja na mizigo ipo kwenye gari. Kwa hiyo tulitoka wote nje kwenye gari. Alifungua nyuma akashusha mfuko wa unga kilo 50, sukari kilo 10, mchele kilo 50, galoni moja la mafuta ya kupikia, minara 5 ya sabuni na ndoo moja ya sabuni ya unga. Kwa kweli nilimshukuru sana sana. Vitu kama hivyo kwa maisha ya mjini ni vingi sana na vyenye thamani kubwa. Basi msichana wangu wa kazi mmoja niliyekuwa naye alisomba vitu kuingiza ndani. Msichana mmoja nilimrudisha kwao. Baadaye nilimwandalia chakula shemeji yangu, akala pale na kisha tukazungumza mambo ya hapa na pale kuhusu maisha. Lakini ghafla alinikumbushia mazingira ya kifo cha mume wangu Festo. Akasema, shemeji, ya kupasa upokee yote ambayo Mungu alitaka yakukute. Lakini kumbuka kwamba Mungu hajawahi kumfungia mlango mja wake asipite, akaacha kutoboa mlango mwingine ili apite. Nilimuelewa sana, nikamwambia ni kweli shemeji yangu. Akasema kingine shemeji, inatakiwa kujua au kukubali kwamba yaliyopita si ndwele. Ni wakati sasa wa kuganga yajayo. Nikamwambia ni kweli kabisa shemeji yangu. Basi shemeji alikaa pale kama masaa kadhaa kisha akaaga kuondoka zake. Nilisimama nikamsindikiza kwenda nje. Wakati tunaagana alinipa shilingi 500,000. Baada ya siku hiyo ikawa kila baada ya siku 2-3 shemeji yangu anakuja kunisalimia. Akiniletea zawadi mbalimbali kama vile vipodozi vya kike. Najua hapa ninaeleweka vizuri. Ilifika mahali aliniletea hadi nguo za ndani mpya kabisa kama zawadi yangu. Siku aliponiletea zawadi ya nguo za ndani dazeni moja 12. Ndipo nilipoanza kufikiria kwa hatua moja zaidi na kumwangalia shemeji kwa jicho la tatu. Lakini sikutaka kudadisi chochote kwani nilijua kumuuliza au kuonesha dalili ya kutilia shaka. Ningempa muongozo wa nini cha kusema au kufanya kwangu. Siku moja shemeji aliniita maeneo ya mjini akinialika mlo wa jioni. Lakini alisema atanifuata na gari nyumbani na kunirudisha pia. Nilimkubalia bila kuonesha kusita au kuonesha wasiwasi. Basi tukiwa tunakula kwenye mgahawa moja mjini ndipo shemeji aliponiambia maneno haya. Shem, kusema ukweli mimi naomba niseme moja kwa moja kwamba nahitaji nafasi ya kuishi na wewe kama mke na mume kwa halali na taratibu zote zinazotakiwa. Sikushtuka kwa maneno yake hayo kwa vile nilijua kitambo baada ya zile zawadi, hasa za vipodozi hadi nguo za ndani. Nilishajua shemeji anataka nini kwangu. Kwa hiyo ilikuwa jukumu langu nikubali au nikatae kwa jinsi ambavyo ningeona mimi mwenyewe. Kusema kweli sikutaka kumsubirisha eti nitakujibu au nipe muda tuchunguzane. Ndiyo, sikuwa namjua kwa mambo yake ya siri, lakini kwenye mambo yake ya wazi nilimjua vizuri. Kwani alikuwa karibu sana na marehemu mume wangu Festo. Hivyo nilimtandika swali moja tu. Kwa hiyo shemeji, kumbe tangu nikiwa na rafiki yako ulikuwa unanipenda na kunitamani eh?
Shemeji alinijibu majibu ya juujuu tu, akasema, shemeji, hata kama ni kweli nimekutamani au kukupenda tangu Festo yu hai, je, niliwahi kuvunja utu wa ushemeji kwa kukutongoza? Sivyo shemeji, nilimjibu shemeji hivyo. Akasema basi tambua nilichokuambia shemeji. Sitaki urafiki wa kimapenzi na wewe, wewe nataka uwe mke wangu kabisa. Nakumbuka sikumpa jibu shemeji kwamba nimekubali, bali nilimwambia hivi: onesha kama uko serious. Shemeji aliachia tabasamu laini lakini hakuonekana kutaka kuongeza neno. Basi baada ya mlo wa pamoja jioni ile, shemeji alinirudisha mimi hadi nyumbani kwangu. Alishuka kwanza yeye kisha akazunguka kuja kunifungulia mlango nikashuka. Siku hiyo nilivaa viatu virefu kwa mara ya kwanza tangu nifiwe na mume wangu. Shemeji alinishika mkono na kuniongoza hadi ndani kabisa. Nilipokaa ndipo na yeye alikaa. Tulikaa kwenye sofa kubwa wote. Kijana wangu na msichana wa kazi walikuwa wamelala. Kuanzia siku hiyo shemeji hakuacha kuja nyumbani kila siku jioni na kukaa hadi saa 4 au saa 5 usiku. Ndipo alipoamua kuondoka zake kurudi nyumbani kwake. Na mara nyingi weekend alinipeleka mahali kwenye baa zenye hadhi ambapo tulichangamsha akili kwa pamoja na kunirudisha nyumbani. Nikiri kwa kusema kuwa mpaka tunafikia hatua hiyo, shemeji hakuwahi kuniambia habari ya kukutana kimwili na yeye. Hata tulipoongea au kuchati kwenye simu hakuwahi kuniita dear, love, sweetie au jina lolote lililoashiria kwamba mimi ni mtu wake. Kufuatia hali hiyo na lile ombi lake la siku ya kwanza tulipokwenda kukaa mahali kwa ajili ya chakula cha jioni. Siku moja nilimfuata mama na kumsimulia kila kitu kuhusu shemeji yangu na ombi lake la kutaka kunioa ili tuishi kama mke na mume. Nakumbuka mama aliniambia, mwanangu Jennifer, wewe umefunguliwa. Hata maandiko yanasema mwanamke anafungwa wakati mumewe yupo hai. Akisha kufa amefunguliwa. Hivyo anaweza kuolewa na mwanaume mwingine. Nakumbuka mama akanitajia kifungu cha kwenye Biblia, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, haya ya 7 mstari wa 39 usemao, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai. Lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Hili neno la mwisho la katika Bwana tu lilinitatiza kidogo. Nilipomuuliza mama akanijibu, huyo mwanaume si mtu wa imani yako? Nikamjibu ndiyo mama. Akasema sasa huelewi nini? Mama akaendelea kuniambia huyo mwanaume hana undugu wowote na wewe. Angekuwa ndugu hata sisi tungemjua. Lakini uamuzi uko kwako kulingana na amani ya moyo wako. Basi mimi na mama tulihitimisha mazungumzo yetu kwa lugha hizo, kwamba mimi ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Kwangu kauli ya mama kama alinipa baraka. Kwani kwangu ilikuwa ngumu kumkubalia shemeji yangu halafu kesho na kesho kutwa aanze kunishangaa kwa nini nimekubali kuolewa na shemeji yangu. Basi tulianzisha uhusiano na shemeji yangu, utaratibu ukafuatwa. Nikalipiwa mahari na ndoa ikafungwa. Nikawa mke wa mtu kwa mara ya pili. Huyu mwanaume aliitwa Duze. Wa kwanza marehemu aliitwa Festo. Cha ajabu ni kwamba Duze alikuwa kabila moja na mimi, na mimi nilijua siku mbili kabla ya kufunga ndoa. Basi baada ya ndoa kufungwa nilianza maisha ya ndoa kwa mara ya pili. Mimi ndio nilihama pale nilipokuwa naishi nikaenda kuishi nyumbani kwa Duze maeneo ya Tegeta. Maisha yalikuwa mazuri kwetu sote. Kitu ambacho nilikipenda ni jinsi Duze alivyompenda mwanangu na msichana wangu wa kazi. Alionyesha upendo wa wazi kwao. Kutokana na hali hiyo na mimi nikawa nimembwagia moyo wangu wote. Nilimpenda sana Duze. Ni kama aliondoa mawazo yangu yote kuhusu kifo cha Festo.
Miezi 8 baada ya kufunga ndoa na Duze nilishika ujauzito wake. Akaniambia mimba itakapofikisha miezi 8 itabidi niende nikaishi nyumbani kwao. Yaani ukweni kwangu mpaka nitakapojifungua. Nilimwambia sawa. Basi maisha na Duze yaliendelea. Niliajiri mdada wa kazi mwingine ili kumsaidia yule niliyekuwa naye hadi siku ya kifo cha Festo. Mimba hii kidogo iliniletea tabu. Ilitishia kuharibika kama mara mbili hivi. Dokta wangu akaniambia nipate mapumziko ya kitandani nyumbani kwangu. Ndiyo maana niliajiri mdada mwingine kwa sababu sasa mimi nikawa mtu wa kulala muda wote. Siku hiyo mume wangu Duze wakati anajiandaa kuondoka asubuhi kwenda kazini, aliniambia kauli moja ambayo hadi leo nikikumbuka na kubali kwamba binadamu yeyote anajua yatakayomtokea kesho yake, ila amenyimwa ufafanuzi na machale, au pia amenyimwa kuitambua sababu. Akaniambia, Jeni mke wangu, maana alipenda kuniita Jeni. Akasema, unakumbuka nilikwambia mimba ikifikisha miezi 8 uende ukajitazamie nyumbani kwetu? Nikamwambia nakumbuka mume wangu. Akasema nimebadili mawazo. Sasa mimba ikifikisha miezi hiyo hiyo utakwenda kujitazamia nyumbani kwenu. Nikamwambia sawa, hakuna shida, kote ni nyumbani tu. Basi alitoka zake kwenda kazini. Ilipofika saa 7 mchana nilipigiwa simu na baba mkwe wangu, yani baba yake Duze, akaniambia, kuna namba nimekutumia, umpigie huyo mwenye namba niliyokutumia. Amenipigia simu lakini kila nikipokea anasema anataka kuongea na wewe Jennifer. Hasemi shida yake nini, ni mwanaume. Sasa sijui ni nani ambaye ameweza kunipata mimi badala ya kukupata wewe mwenyewe. Basi nilimpigia simu haraka sana mtu mwenye ile namba. Akasema wewe ni Jennifer? Nikamwambia ndiyo, mimi Jennifer. Akauliza tena, unamjua Duze? Moyo ulishtuka sana kuulizwa kama namjua Duze ambaye ni mume wangu. Nikamjibu namjua, ni mume wangu. Pale pale bila kupoteza muda wala kuhoji lingine aliniambia, mumeo amefariki dunia akiwa amekaa kwenye kiti ofisini kwake. Eneza habari kwa wote. Simu ikakatwa papo hapo. Nilianguka chini nikapoteza fahamu. Nimekuja kupata fahamu tayari niko msibani. Nikimaanisha watu wamejaa nyumbani. Basi sikutokwa na hata tone moja la chozi, yani kulia. Ni uchungu tu ulionijaa moyoni. Sio kwamba nilikosa uchungu wa kumlilia mume wangu Duze, bali sasa naliaje? Ndiyo zilikuwa habari zilizonishtua sana sana tena sana. Lakini sasa naliaje? Nakumbuka siku nilipopewa masharti na daktari ya bed rest, aliniambia kwamba pia jiepushe na msongo wa mawazo, jiepushe na mambo ya kukushtua, jiepushe na mizozo au vilio, kwa sababu unaweza kuipoteza mimba, lakini pia unaweza kujipoteza wewe mwenyewe. Ile sauti iliyonipa taarifa ikawa inajirudia kichwani mwangu. Kumbe baada ya mimi kuanguka na kupoteza fahamu, dada wa kazi alichukua simu akaipiga ile namba niliyoongea nayo. Ilipopokelewa aliongea na nilimpigia, alipompa taarifa tu. Dada akampigia simu mama yangu. Naye akaiomba hiyo namba akamtumia. Akapewa baba. Baba alipompigia na kujitambulisha ndio akamsimulia kila kitu. Akamsimulia hadi alipompigia baba mkwe. Kumbe baada ya mume wangu kupata shida ghafla akiwa amekaa, yani kabla hajakata roho, alisema mpigieni mke wangu Jennifer. Akaulizwa umemsevu vipi kwenye simu yako, akasema Mpigieni komando atawapa namba yake. Kumbe mume wangu alimsevu baba yake kwa jina la Komando. Yaani badala ya kumsevu baba yeye alimsevu Komando. Ni kwa sababu ya misimamo yake ya kijeshi jeshi. Ndiyo maana watoto wake wote walikuwa wakimuita Komando. Ndiyo maana simu ya kwanza ilimpata baba mkwe. Yeye akanipigia mimi na kunitumia namba iliyompigia. Yaani yule mtu aliyeleta taarifa alikuwa anachukua namba kwenye simu ya mume wangu na kutafuta majina ya watu alielekezwa, kisha akawa anapiga kwa kutumia simu yake. Mpaka mimi napata taarifa mwili wa mume wangu ulikuwa njiani unapelekwa hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Basi maandalizi yote ya maziko yalifanyika na mume wangu wa pili huyu Duze akazikwa. Safari hii sikuulizwa chochote na polisi. Nadhani kwa sababu madaktari walisema katika vipimo vyao vya uchunguzi walibaini kuwa marehemu alipata mshtuko wa moyo. Hapa niseme jambo kidogo. Mume wangu alikuwa muhasibu katika ofisi fulani hivi. Sasa ilidaiwa kuwa alipokea barua iliyomwelekeza kuwa atafanyiwa auditing, yani ukaguzi wa fedha, na auditor, yani mkaguzi. Sasa nadhani yeye aliyekuwa na kazi ya uhasibu ndiyo alijua mahesabu yake yalikuwaje. Kama hayakuwa sawa labda ndiyo maana alipata mshtuko. Na pengine naweza kusema kuwa huenda alijua hesabu zake zikikaguliwa zinaweza kumpeleka jela. Ndiyo maana asubuhi aliniambia amebadili mawazo ya mimi kwenda kujitazamia kwao. Badala yake niende kujitazamia nyumbani kwetu. Basi msiba huu wa Duze ulikuwa mgumu kwangu kwa mambo kadhaa. Kwanza ulikuwa mgumu kwa sababu sikuwa huru kuwaza sana au kujiumiza kwa kuwaza sana kutokana na hali yangu ya kiafya. Pili, ulikuwa mgumu kwa sababu mawazo yalikuja yenyewe tu na yaliniumiza sana. Una nini wewe Jenifer? Mbona waume zako wanakufa ghafla tena ukiwa mjamzito? Ni kweli kabisa kwamba Festo na Duze walikufa ghafla. Hilo halikuwa na ubishi wala kipingamizi, wala halikuhitaji elimu kubwa kulibaini. Festo alifariki dunia nikiwa na mimba ya miezi 5. Duze alipofariki dunia nilikuwa na mimba ya miezi 7. Basi nyumba tuliyokuwa tunaishi ilikuwa ya marehemu mume wangu. Kwa hiyo siku ya 40 kwenye kumaliza msiba, ndugu wa marehemu walinipa msimamo kwamba kama nitaendelea kuishi kwenye nyumba ile hadi kifo changu, basi sitakiwi kuolewa na mwanaume mwingine. Lakini nikitaka kuolewa huyo mwanaume asiingie kwenye nyumba ya marehemu. Hapo walimaanisha nikitaka kuolewa nitoke pale kwenye nyumba ya marehemu. Nadhani huu utaratibu nimewahi kuusikia kwenye msiba fulani, lakini sikumbuki ni wapi. Basi maisha yaliendelea nikiwa naishi kwa masharti hayo ya maneno ya ndugu wa marehemu. Nakumbuka mimi ni mwanamke tena bado mdogo. Nakumbuka wakati anakufa Duze nilikuwa na miaka 33 nadhani. Kwa hiyo bado nilikuwa nahitaji kuwa na mwanaume. Na masharti ya ndugu yalinifanya nijue wazi kwamba ile haikuwa nyumba yangu. Na nakumbuka baada ya kujifungua mtoto wangu wa pili mwanamke, nilikaa kwa miaka 2, mama aliniita kwa mazungumzo nyumbani. Sio kwamba nilikuwa siendagi, hapana. Nilikuwa simalizi wiki bila kwenda nyumbani, wala mama hamalizi mwezi bila kuja kwangu. Hata mtoto wangu wa kwanza alikuwa akiishi nyumbani na mama. Basi nilikwenda nyumbani kuitikia wito wa kuitwa. Nakumbuka nilimkuta baba na kaka yangu wa kwanza kuzaliwa pia yupo. Wazazi wangu walionesha sura ya kunihurumia sana waliponiona, pengine kutokana na kile walichopanga kuniambia.
Lakini pia ilikuwa hivyo kila nilipokwenda nyumbani. Hata kama wewe ndio ungekuwa mzazi, halafu binti yako afiwe na waume zake wawili ndani ya miaka 3, lazima ungekuwa unajisikia vibaya. Basi baada ya salamu na maongezi mengine ya kuhusu maisha yanayoendelea, kaka yangu aliaga akaondoka zake. Nikabaki na baba na mama. Msichana wangu wa kazi aliambiwa na mama akakae kwenye chumba cha wageni na watoto wangu wote. Ndipo nilipojua lazima kuna mambo mazito, ndio maana dada wa kazi hakutakiwa kuwepo. Na kaka pia aliondoka zake. Baba ndiye aliyeanza kuongea. Jennifer binti yangu, sisi wazazi wako tumekuita hapa leo ili tuongee kidogo maswala fulani fulani. Nilimwona mama akitingisha kichwa kukubaliana na baba. Yani pale mama aliashiria kuwa anachokiongea baba hata yeye anakijua na walishakijadili. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kunipa ujumbe mimi tu. Baba akaendelea kusema, sisi tumeona kutokana na mambo yaliyokukuta, tukushauri urudi kuishi hapa nyumbani tukizingatia na masharti uliyopewa na ndugu wa marehemu kwamba ukitaka kuolewa basi usikae pale. Mama naye akadakia, wewe binti yangu bado mdogo, bado utaolewa tu kwa mapenzi ya Mungu. Niliwaza haraka sana bila kufikisha hata dakika 3. Nikawajibu pale pale, sawa, mimi niko tayari kurudi hapa nyumbani. Msimamo wangu uliwafurahisha sana wazazi wangu. Nilimuona wazi mama na baba wakiachia tabasamu. Niseme tena kidogo hapa. Wazazi wangu mimi wana uwezo mkubwa wa kiuchumi hata leo. Nyumba yetu ya Masaki ni ya ghorofa moja. Wasichana wakazi wapo wawili na mvulana wa kazi mmoja ambaye anashughulikia mambo ya usafi wa nje tu, kama vile bustani na kadhalika. Kwa hiyo nyumbani kwetu hakukuwa na shida yoyote ya chakula wala malazi. Baba alikuwa anatumia gari lake, mama naye alikuwa na gari lake. Hata wakati wale ndugu wa marehemu Duze wananipa yale masharti ya kuhama nyumbani nikitaka kuolewa, nilitamani ni wajibu pale pale kwamba naondoka. Sema basi tu. Sijui nini kilinikabako hadi nikashindwa kusema. Basi ndani ya wiki moja tu, yani siku 7, mimi nilirudi nyumbani kwa wazazi wangu. Na kisha kuanza maisha pale ya ujane. Mama aliniambia kuwa baba aliagiza wasichana wangu wa kazi nisimwache hata mmoja akaondoka kwenda kokote. Waendelee kunihudumia mimi na watoto wangu. Sasa nikiwa naishi nyumbani kwa wazazi wangu, mimi nilipigiwa simu na namba ngeni. Nilichukulia aliyenipigia simu ni mtu nisiyemjua. Ndivyo nilivyochukulia mimi. Nilipokea simu nikaita halo. Akasema halo. Ah, nadhani nimekosea namba ndugu yangu, sijui dada, sijui mama. Niliyekusudia kumpigia simu ni mwanaume. Nisamehe sana. Nilimjibu usijali ndugu yangu, sijui kaka, sijui baba. Akasema mimi ni mkaka tu, pole sana. Nikamwambia na mimi ni mdada tu, karibu. Basi baada ya kukata simu tu zilipita kama dakika 5. Akanitumia message aliandika hivi: kusema kweli nimependa sana sauti yako licha ya kwamba sikukusudia kukupigia wewe. Niliishia kucheka baada ya kusoma meseji hiyo bila kumjibu. Na baada ya kupita masaa mawili akanitumia tena message akaniuliza mbona hunijibu? Nikamuuliza nikujibu kwani umeniuliza swali? Akasema he, nimekuambia nimependa sauti yako. Nikamwambia sawa, asante. Nilishajua mianza kushika mwelekeo wa kwenda wapi, hilo lilikuwa jambo la kawaida tu kwa sisi binadamu.
Basi siku ilipita, siku nyingine iliingia. Nilikuwa sina hili wala lile, akanitumia message tena. Akasema unakunywaga supu? Nikamjibu ndio, kwani vipi? Akasema nakutumia pesa ya supu. Sasa kibinadamu habari ya pesa unamvuta kila mtu. Hasa habari hiyo ilitoka kwa mtu ambaye hujamuomba. Nikamwambia nitashukuru sana. Akaniuliza kwa namba ipi? Nikamwambia namba hii hii. Kweli baada ya dakika 10 tu ikaingia message ya pesa. Nilipokea shilingi 100,000 eti za supu. Ndipo nilipoanza kuasisi uhusiano wangu na yule mtu ambaye sikumjua kwa sura. Ila katika mawasiliano yetu nilipomuuliza anashughulika na nini, akaniambia anafanya biashara. Anamiliki mitumbwi ya uvuvi ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Moyoni nilisema ndiyo maana una vipesa pesa vya mchezo. Basi huyu mwanaume mvuvi sikuwahi kumwaza kwamba naweza kuwa na uhusiano naye wowote kwa sababu kwanza aliniambia anaishi Mwanza. Pili aliniambia hajawahi kufika Dar es Salaam tangu azaliwe. Kwa hiyo niliwaza sasa kama mtu hajawahi kufika Dar es Salaam tangu azaliwe, yeye ni Mwanza tu, mimi ni wa nini? Katika maongezi yetu ya kila siku alipenda kuniambia siku moja nitakuja Dar. Wewe ndio utakuwa mwenyeji wangu. Utanitembeza sehemu zote. Nilimwambia sawa, karibu sana. Yeye alisema kati ya maeneo ambayo alitaka afike na kuona kwa macho yake ni ukumbi wa Mango Garden. Nilimshangaa sana kwa sababu mimi mwenyewe licha kuzaliwa Dar es Salaam, kusomea Dar na kuishi Dar, sijawahi kuingia Mango Garden na hata siku moja. Basi siku nisiyoitarajia alinipigia simu akaniambia, Jennifer, Kefa hapa. Kesho nakuja Dar, utanipokea? Labda niwaambie jambo moja kuhusu huyu mkaka. Siku zote tangu tufahamiane alikuwa akipiga simu lazima ajitambulishe jina. Niliwahi kumwambia namba yake nimesevu, hakuna haja ya kujitambulisha kwa jina. Lakini wapi, aliendelea kujitambulisha kwa jina. Nami nilimjibu sawa, unakuja na basi gani? Akasema nakuja na ndege. Kwanza niliona kama jokes tu, mtu ambaye hajawahi kufika Dar na anataka kifika akapaone Mango Garden. Nilisema moyoni sijui kama ni kweli. Lakini kesho yake tangu anakwenda kupanda ndege Mwanza aliniambia. Nikatoka na gari ya mama na mvulana wa kazi za ndani hadi airport kumpokea mgeni wangu. Nilimpa hadhi ya kustahili kupokelewa kwa sababu alikuwa akinitumia sana pesa, laki laki, laki mbili mbili, tatu tatu hadi 500,000 hivi, nimekula sana. Na katika siku zote hakuna siku niliyomwomba pesa. Basi nadhani toka Mwanza hadi Dar alitumia kama saa moja na dakika kadhaa akawa amefika. Aliponiona alifurahi sana, akaniambia, Jennifer mzuri hivi kumbe. Halafu una gari kumbe. Nikamwambia gari ni la mama. Akasema no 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 no. Kesho kabla hujanipeleka Mango Garden, twende nikakununulie gari lako mwenyewe, achana na gari la watu. Eti gari la mama yangu mzazi, yeye alisema la watu. Sasa kumbe alikuja na samaki wa Mwanza sato kibao. Niliwapakia kwenye gari na yeye alipanda gari, nikaanza kumpeleka hotelini kwanza. Nikamwacha kwa ahadi ya kumrudia baadaye. Mama alishangaa sana wingi wa samaki wale kama wa biashara. Akaniuliza, umewatoa wapi samaki wengi namna hii mwanangu? Nikamwambia ameniletea rafiki yangu. Akaniuliza anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Kefa. Akasema oh sawa, majina ya watu wa Mwanza hayo. Lakini najua mama alitaka kujua huyo rafiki yangu ni mwanamke au mwanaume.
Kwa hiyo jibu walikuwa nalo mwenyewe. Mida ya saa 12 jioni nilirudi kule hotelini nikawa na Kefa. Nikiri kwamba siku ile ile mimi na Kefa tulishirikiana kimwili. Sijui nini kilitokea, pengine timing ya kumkatalia ilikaa vibaya. Lakini ukweli kwamba Kefa alionyesha wazi wazi kwamba alinipenda sana tena sana sana. Lakini hata yeye alikuwa kijana mtanashati, handsome fulani hivi, halafu ana uchumi mzuri. Basi siku ya pili nilimfuata na kumtembeza sehemu mbalimbali za Dar es Salaam, hasa zile sehemu maarufu ikiwemo Mango Garden. Baadaye akaniambia twende tukanunue gari lako Jennifer. Nakumbuka tulikwenda kwenye yadi moja maeneo ya makumbusho. Akaninunulia gari aina ya Toyota RAV4. Ziliingiaga kwa jina la Kilitime, rangi ya silver. Nilimwacha pale yeye nikarudisha gari la mama nyumbani. Nikatafuta usafiri mwingine kumrudia. Nilikuta gari limeshapigwa stati na kuchekiwa kila kitu. Kadi iliandikwa kwa jina langu mapema hata kabla sijarudisha gari la mama. Tuliondoka na Kefa nikiwa naendesha mimi. Siku hiyo nilimzungusha Kefa maeneo yote niliyoyajua atayapenda. Lakini yeye akasema nimpeleke DDC Kariakoo na American Chips Kinondoni, ofisi za Bongo Star Search BSS na nyumba aliyekuwa akiishi marehemu Kanumba. Yani Kefa alinionyesha wazi kuwa kule Mwanza kuna wenzake walikuwa wakimsifia maeneo fulani ambayo yeye alipanga siku akifika Dar es Salaam lazima ayafike na kuyaona kwa macho yake. Basi mimi kazi ilikuwa moja tu, kumtembeza kote, maana gari kanunua yeye hata kama kadi ina jina langu. Halafu mafuta kajaza yeye full tank, mimi ni kuendesha tu. Ilipofika saa 1 usiku nilimrudisha hotelini. Katika safari zetu kote tulikuwa tukiongea mambo mbalimbali ya kuzidi kufahamiana kwa undani zaidi. Lakini sikumwambia Kefa kama nimefiwa na wanaume wawili. Nilimwambia niliachika tu. Kesho yake alikuwa narudi Mwanza na tiketi tulishakata. Lakini sikulala hotelini ila tulikubaliana kumfuata na kumpeleka airport. Lakini usiku huo tulishirikiana kimwili pia. Asubuhi nilimfuata, nikampeleka airport ambako alipanda ndege kurudi Mwanza. Mama alinibana kuhusu gari kwamba ni la nani. Nilimwambia la rafiki yangu. Najua hakuamini lakini ndio hivyo tena, mimi sio mtoto. Miezi miwili mbele nilijigundua nina mimba ya Kefa. Nilimjulisha akasema, "Ha, Jennifer, hiyo mimba ni yangu, wewe niambie tunafanyaje?" Nikamwambia naogopa kuonekana nina mimba halafu naishi kwa wazazi wangu. Akasema fanya maandalizi yote ya ndoa. Nitatoa mahari, tutafunga ndoa ili tuje tuishi Mwanza. Ni kweli kabisa, nilisimamia mipango yote ya mahari na kufunga ndoa. Nilifunga ndoa na Kefa. Alikuwa akituma pesa nyingi sana hadi siku ya harusi na ndoa. Alikuja Dar hadi shughuli ilipoisha. Nikiwa nimebakiza wiki 3 tu nijifungue, Kefa alipanda ndege kuja Dar es Salaam kuniangalia hali yangu. Nilimpokea mwenyewe nikiwa hoi na tumbo. Alifikia hotelini lakini tayari nyumbani alikuwa huru kuja. Maana tayari alikuwa mume wangu. Nilimwacha hotelini mimi nikaenda nyumbani kupumzika. Kwa ahadi ya kumfuata kesho yake asubuhi kwenda naye nyumbani kunywa chai, halafu nimrudishe kupumzika. Asubuhi nilimfuata mume wangu hotelini. Lakini jamani, nilikuta mume wangu Kefa amepoteza maisha. Kefa alifia usingizini mwenyewe. Ilikuwa habari mbaya sana kwangu. Habari mbaya sana sana. Nilianza upya kutoa machozi yangu. Nililia sana.
Nililia japo hali yangu haikuwa sawa. Ndugu wa Kefa walikuja toka Mwanza na kubeba mwili wake kurejesha Mwanza ambako mimi na mama na ndugu zangu wengine tulishiriki mazikoni Mwanza. Baada ya mazishi siku ya tatu tulirejea Dar es Salaam, ambako baba alinipokea huku nikilia kifuani mwake. Nakumbuka maneno mazito mazito ya baba, alisema, "Huu ni mkosi gani binti yangu? Umeupata wapi huu mkosi Jennifer? Mbona mimi nipo hadi leo tangu nilipomuoa mama yako na nazeka naye mpaka sasa. Kaka zako wote wanaishi na wake zao. Wewe umetoa wapi laana hii Jennifer? Kwa nini waume zako hawataki kuwaona watoto wao? Kila siku unawalilia wanaume ukiwa umebeba mimba zao. Ah jamani." Vilio vilianza upya nyumbani, baba analia, mimi nalia, mama ndio usiseme. Watu wakaja nyumbani wakijua kuna msiba mpya. Kaka akawaambia ni mateso ya kumbukumbu ya misiba ya nyuma, hakuna msiba mpya. Kuanzia siku hiyo mimi nilijiapiza kutoolewa tena. Nilisema sitaki hata kusikia. Maneno ya baba yalikuwa ya kweli kabisa. Sina mtoto ambaye alionwa na baba yake. Mababa wote waliishia kuona mimba tu. Je, sio laana hiyo? Lakini kama ni laana niliipatia wapi? Na huu ni mwaka wa 5 sasa mimi naishi nyumbani kwa wazazi wangu. Lakini pia cha kushangaza, tangu nilipojiapiza kwamba sitaki kuolewa tena, hakuna mwanaume aliwahi kuniambia habari za kuonana. Na hapa nimefika mwisho wa simulizi yangu hii ambayo mimi Jennifer mwenyewe nimeona ni vyema niwasimulie Watanzania wenzangu, labda wataweza kujifunza chochote kupitia simulizi hii. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.